Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ghadhabu zazuka baada ya Waafrika kubaguliwa nchini Ukraine. Serikali ya Nigeria imelaani ripoti kwamba raia wake na wale wa mataifa mengine ya Afrika wamezuiwa kuondoka Ukraine iliyokumbwa na vita. Kumekuwa na ripoti nyingi za maafisa wa usalama wa Ukraine kuwazuia Waafrika kupanda mabasi na treni zinazokwenda mpakani. Afisa wa ofisi ya mambo ya nje ya Afrika Kusini, Clayson Monyela, pia amesema wanafunzi wametendwa vibaya mpakani. Rais wa Nigeria Muhammad Buhari amesema kuna takriban ya Wanigeria 4,000 nchini Ukraine, wengi wao wakiwa wanafunzi. Amesema kundi moja lilokuwa limekataliwa kuingia Poland, kwa hiyo wamesafiri kurudi Ukraine kuelekea Hungary badala yake. Muhammad Buhari amesema wote wanaokimbilia hali ya mzozo wana haki sawa ya kupitishwa kwa usalama chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, na rangi ya hati zao za kusafiria au ngozi zao hazipaswi kuleta tofauti. Zaidi ya raia 350,000 wa Ukraine wameweza kuondoka Ukraine hadi sasa. Thwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.